Kwanza tunashukuru sana serikali yetu kwa kukumbuka kwa kututibu maradhi yanayokuja haya ya hatari ya kupooza vijana wetu, watoto wetu. Tunashukuru sana kwa serikali kwa sababu serikali inatulinda matatizo yote. Na sisi tuko tayari kutangaza, kuhamasisha ile sehemu zote, pande zote, kama sisi upande wa machifu tahamasisha machifu wote ili wasambaze kwamba kila mmoja atoe mtoto wake aliyokuwa ndani, yoyote yule kuanzia miaka 5 mpaka miaka 8, wote wapate chanjo. Hii ndio usalama wetu katika nchi yetu. Serikali yetu na rais wetu anatulinda kwamba watu wetu, watu wake tuwe salama katika Tanzania yetu. Jamii yangu mimi, faida yako kuchanja ni kwamba unatolewa maradhi uliyokuwa nayo, ni faida kubwa sana, badala ya kusema watoto wanapooza wanakuwa vilema, wengine Mungu anawachukua wanakufa kabisa. Kwa hiyo ni faida kubwa, nasema mtu yeyote, jamii wote watoe watoto waliokuwa ndani, sio kuwaficha. Wala kuna watu wengine waliokuwa na akili mbaya wanasema chanjo sijui inaleta nini, kitu gani. Wale yale mambo potofu hatuyataki kama sisi machifu, wala hii haiui, ili inaokoa. Wasiende kinyume na hii chanjo.